Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi wa 6. Karibu mtazamaji ambao unatazama kwa wakati huu. Leo ni ibada imefanyika katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple, na hapa leo ibada ambayo imekuwa ni nzuri sana, na huku mtumishi wa Mungu Julius Fumbo, mchungaji kiongozi wa kanisa hili, amezungumza somo ambalo linasema sifa za upendo wa kweli. Ni upendo maana yake nini, lakini pia ni zipi sifa ya upendo wa kweli? Njoo tutazame, karibu tutazame pamoja kuhusiana na swala zima la sifa za upendo wa kweli. Kwa wakati huu tumtazame mtumishi wa Mungu kile ambacho akizungumza.
Upendo hauna tabia, upendo wa kweli hauna tabia ya hasira. Yaani ukiwa na upendo wa kweli, dhibiti hasira. Hasira ni mbaya, hasira haifai. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mapumbavu. Kuna watu wameshindwa kuwa na maendeleo kwa sababu ya hasira. Wateja wamekuja dukani, wajali, karibu, unasemaje, nikupe nini? Unataka nini? Sukari hamna, duka litakufa. Upendo hauhitaji nini? Mwambie mwenzako, upendo hauhitaji hasira. Kuna mambo ambayo wewe unaweza ukaona yanafaa, kumbe kwa mwingine afanye wapendwa hayafai. Kuna kabila fulani, lile kabila mboga wanachanganya sana. Wanaweza kachukua nyama wakaweka majani ya kunde, wakaweka kumbikumbi, wakaweka uyoga. Mebakiza nini? Semeni wenyewe, si mnajijua. Kasenene, wakaweka na maharage, halafu wakakorogea. Sasa bila busara na hekima umeenda ugenini, vyakula gani hivi? Itakula kwako. Yuko mwingine hapa amefika sehemu fulani, chips wamekaanga na nini na mawese, kafakamia chapati bila kuonja nini chips. Alivyozionja akaona, Mungu wangu we, ningeanza chipsi. Hasira inakufanya ukose haki zako. Nilikuwa namwambia mke wangu jana, ukitaka kufanikiwa katika maisha watumikie wengine. Mimi hapo napo niona, niliwahi kumtumikia bosi mmoja, ninafanya kazi ofisini, akaniambia peleka mtoto Iringa chuo kikuu, napeleka. Peleka mtoto Dar es Salaam, napeleka. Peleka mtoto Arusha chuo kikuu, napeleka. Yule mzee alivyonipima akaniangalia, akasema wewe kijana ni mnyenyekevu, nakupa gunia 100 za mahindi. Gunia 100 za mahindi kilo moja ilikuwa shilingi 2000. Na gunia moja ukilisaga ninatoa kilo 120. Zidisha nilipata shilingi ngapi? Yaani kupeleka watoto Mbeya, kupeleka watoto Iringa, kupeleka watoto fulani. Naitwa Fumbo, uko wapi? Njoo chukua gari wapeleke watu kwenda kufanya mtihani. Kama mjinga. Nina watoto na familia, mtu mzima natumwa. Lakini fikiria kutuma tuma huko na kuja kupewa karibu milioni 20 ngapi. Kuna wengine hapa nyewe wajeuri, ndio maana mfanikiwi. Ukituma unapandisha yake, utakoma na itakusumbua. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe mtumwa wa nani? Wa mtu. Mzee mfanyakazi akiwa mjeuri unafukuza mbakisha. Unafukuza unabakisha baba. Akiwa mkorofi unambakisha. Halafu akaiba hayo unambakisha. Unafukuza, lakini mnyenyekevu sana kata miaka 5. Halafu unapomlipa unamwongezea nini? Mshahara. Wako wengine hapa kiwaji dukani, eti nataka kudinda lingani na bosi. Nenda akachukue maji, nimechoka. Umechoka? Mtumwa hachoki. Mimi hapa tumewahi kuharibikiwa na gari ya mchungaji Fili kule wapi kule mbuga za wanyama. Alikuwa na Noah Volks, wengine mnaifahamu hapa. Ikaharibika, mimi naendesha pick up. Ni kama mzee endesha pick up nendeni, mimi nikabaki na gari pale polini.
Nikailinda pale, funda kaja tukarekebisha, nikaendesha pu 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 mpaka mjini. Wengine hapa gari ikiharibika, mchungaji unadandia fuso. Mchungaji, hivi umeshafika nyumbani? Na mimi sikujibu. Upendo. Upendo wa kweli hauna kisasi. Upendo wa kweli hauna nini? Kisasi. Wale mliochumbiana mkakataana, ukiweka kisasi mbinguni huendi. Ukichumbia mchumba akaukataa, uwe fair. Unamnunia tu. Utaondoka. Swala ya kuchumbiana mengine, maswala ya kaka na dada ni mengine. Utamlazimishaje mtu mpende? Tena leo kukataa mpe soda mbili. Sasa kisa alikuchukia, mlichumbiana huko wapi huko huko kule nani Mtabila kule mkakataana, unakuja na visasi mpaka kanisani. Yule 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 akikukataa imetoka. Safari inafanya pendwa, inaendelea. Na wewe binti kama ulimkataa imekwisha. Sio visasi kwenye moyo. Biashara ikiwa dukani naulizwa na wateja wote. Hiyo nguo shilingi ngapi? Hiyo nguo shilingi ngapi? Mabinti wako sokoni wanaulizwa na watu wote. Sasa kwa kubali wote atakuoa nani? Mimi nimeuza biashara, mtu anaingia dukani mpaka kero. Gauni shilingi ngapi? Gauni shilingi ngapi? Gauni shilingi ngapi? Anauza duka kama muwanga hivi vile. Alafu anaondoka. Baadaye anarudi tena. Gauni shilingi ngapi? Ukiwa na
Baada ya kumtazama mtumishi wa Mungu, je, ni yapi maoni ya washirika na waumini wa kanisa hili kutokana na kanisa na somo ambalo tumelitazama na kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Julius Fumbo, ambalo somo limesema ni zipi sifa za upendo wa kweli au sifa za upendo wa kweli. Hawa hapa watumishi wa Mungu, washirika na waumini wa kanisa hili wanazungumza jinsi ambavyo wamebarikiwa na wamepokea katika somo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elizabeth Elias, niko FPCT Mafiga, Galilaya Temple, Morogoro. Karibuni sana, nawapenda. Siku ya leo nimependa kujifunza neno ambalo linasema tupendane, tuache ubinafsi, chuki, roho mbaya. Hiyo haipendezi kwa sisi warokole waenda mbinguni kwa Yesu. Nawapenda sana, karibuni kwetu Morogoro.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu naitwa Nicolaus Nestori toka Morogoro mjini, kanisa la FPCT Mafiga. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu, leo tumejifunza somo linalohusu upendo, jinsi Mungu anavyopenda watu wake. Mchungaji amelielezea vizuri neno upendo.
Kwa majina naitwa Baraka Lola. Leo tumejifunza somo zuri linalohusu faida za upendo. Upendo una faida nyingi. Kadhaa ni kwamba upendo unavumilia mambo yote. Upendo umevumilia mambo yote. Sasa tukiangalia kwa upande wa ndoa, sisi ambao ni wanandoa tunaweza kujifunza kwamba kumvumilia mwenzako.
Upendo wa kweli ni nguzo katika maisha yetu. Upendo unaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ndo hitimisho ya ripoti fupi ambapo tumekuandalia hapa katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple. Mimi naitwa Hosea Charles. Asante kwa kutazama na endelea kutazama vipindi ambavyo vinaendelea.